Napenda kuwapa hongera na mkono wa kheri na baraka na fanaka Waislamu wote Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwa munasaba huu wa siku hii ya leo mwezi 18 mfungo 3, kwa tukio hili kubwa na tukio hili zito. Baada ya mkono huo wa pongezi, siku hii ya leo kumetokea nini? Siku ya kama ya leo miaka 10 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina, alihiji hija yake ya mwisho ambayo hakuhiji hija nyingine baada ya hija hiyo, na hakuishi zaidi ya miezi mitatu akaondoka duniani. Kwenye hija hii ya mwisho alitangaza usimamizi na utawala na mrithi wa kiti chake baada ya yeye kuondoka duniani, ambapo mrithi huyo alimtangaza hadharani mbele za watu ambao hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamtawalisha Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu wa salamullahi alayhi kama kiongozi baada yake. Tukio hili linatusomesha nini na tufaidike nini? Tukio hili la kumtangaza Ali, tunasoma ndani yake umuhimu wa Mtume kutilia uzito jambo la umoja kati ya Waislamu, na ndiyo maana akawawekea msimamizi wao na atakayerithi kiti chao. Kwa hivyo kipindi hiki tulichokuwa nacho ni muhimu kuhakikisha Waislamu wanakuwa kitu kimoja, Waislamu wanakuwa jambo lao ni moja, maamuzi yao ni mamoja. Jambo la pili ambalo ni muhimu katika tukio hili la kumtangaza Ali kama kiongozi ni tukio la umoja kwa sio Waislamu tu, bali Waislamu na ndugu zao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ale, watu wote ni ndugu zako, watu wote ni wenzako. Kwa hivyo kwa tukio la leo tunasoma umuhimu wa sisi kama wanadamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuwa kitu kimoja, na hususan kwa sisi wa Tanzania. Jambo jingine muhimu katika tukio hili la kumtangaza Ali bin Abi Talib kama kiongozi wa Waislamu ni jambo la utulivu na amani na upendo kwa Waislamu wote, lakini na mshikamano na amani na upendo kwa watu wote. Mwisho, Tanzania tunaelekea kwenye harakati za uchaguzi, tunaelekea kwenye kampeni za kupambana nani ataiongoza Tanzania. Kipindi hiki na kwa munasaba wa siku hii ya leo, umoja kwa Watanzania unahitajika, mshikamano kwa Watanzania wote pasi na kubagua dini zao leo unahitajika, lakini vile vile kuenzi utulivu tuliokuwa nao kwa wanaofanya kampeni, kuenzi amani tuliyokuwa nao kwa watu wanaofanya kampeni ni jambo muhimu kwa watu kama hawa. Wanaotaka kura tuwachague kama viongozi wetu, amani waiweke mbele, mshikamano wetu wauweke mbele, na umoja tuliokuwa nao hatujui kubaguana, huku vile vile tukuweke mbele. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tukio hili la kuteuliwa na kuchaguliwa Ali kama kiongozi wa Waislamu mwezi 18 wa mfungo tatu, namuomba Mungu viongozi wetu wa nchi awape nguvu, awape hekima, awape busara, awape taufiki, lakini vile vile Mungu na harakati za uchaguzi azipitishe kwa amani, kwa mshikamano wa hali ya juu. Iendelee Tanzania kubakia Tanzania isiyokuwa na korona, Tanzania isiyokuwa na majanga na mabalaa, Tanzania ya umoja na mshikamano. Mungu awabariki na Idi njema ya kuteuliwa Ali kama khalifa wa Waislamu. Asanteni sana na Mungu awabariki.